Kikao cha Hoja na Liz Mtuku.
Kurudishwa chini sana kwa kupitia principles kama separation of powers, ambapo katiba imeweza kutengeneza institutions kama judiciary again, the parliament na institution kubwa ambapo tutaita wananchi, imewapatia mamlaka mingi ya kuendeleza chenye nilisema awali kwamba a people led democracy.
Ehe. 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 Mhm. Okay.
That is what the constitution has brought significantly to our country. Of course, not forgetting chapter 6 of the constitution. We are the only country in the world that has an equivalent of chapter 6.
Okay.
So the fact that it's not being implemented does not mean that we should not celebrate its existence in the constitution.
Ehe.
Thank you.
Alright. Hayo ni mambo mazuri ambayo unayazungumzia. Anasema tumepiga tu hatua kwa asilimia only 30. Hapo tu 30 pekee ndio kitu ambacho tumepiga. Ukiangalia kama kijana, japo wengi watasema vijana hawajui katiba, tumefikia wapi?
Liz, mwanzo kabisa nianze kwa kukupea kongole kwa kuweza kuchaguliwa kuwa kati mweka hazina wa waandishi wa habari pale bungeni, na kwa sababu umekuwa ukikaa nasi ukituhoji kama viongozi, inaonyesha ya kwamba kile kipaji ama kipawa kiko kwako pia.
Mweka hazina. Asante sana. Ehe. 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 Ehe.
Nikija kwa mada ya siku ya leo Liz, karibu niseme ya kwamba katiba ya Kenya tuliyojipatia miaka 15 tuliyopita ni kitu nzuri sana ambacho tuliwaipata kama taifa, lakini shida ni moja.
Yes, asante sana. Ehe. Ehe. Ehe.
Katiba ilitupatia msingi bora.
Mhm.
Tukiangalia ambapo wakili ameweza kuongelea mambo ya devolution, tukiangalia mambo ya public finance, kutupatia zile independent offices na vile vile kutupatia nafasi kama wananchi kupitia devolution kwamba tunajihusisha katika maswala ya uongozi.
Ehe.
Lakini tashwishi ni hii, Liz, ni kwamba katiba yenyewe utekelezwaji imeweza kuwa shida, na mimi ninaweza kuipatia asilimia 20 ile ambapo tutasema implementation.
Mhm.
Katiba ni nzuri, lakini shida imekuwa pale kwa implementation.
Implementation. Umesema 20%.
Mimi naipatia asilimia 20 kwa sababu
Shikilia hapo nisome vidokezo unipe sababu ya yale ambayo kwa nini unaona ni 20%. Nakumbuka nina mawakili wawili, mmoja yupo katika kaunti ya Mombasa, tutazungumza naye katika mjadala huu, lakini kwa sasa haya ni baadhi ya yale ambayo tunatarajia katika kipindi cha dakika 10 zijazo, ni kama haya.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Baada ya bunge sasa, Rais William Ruto ameligeukia ama amegeukia mahakama kwenye swala la ufisadi na mlaguzi wa dawa za kulevya akana mashtaka kule Eldoret. Kwa hayo na mengine mengi tutakuwa tukikujuza kulikoni.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Kikao cha Hoja na Liz Mtuku.
Bila shaka tunasonga mbele kwa namna hiyo katika kikao cha hoja. Ulikuwa umesema ni asilimia 20 pekee ya utekelezwaji wa katiba. Kwa nini unasema vile?
Kwa sababu Liz, nikiweza kuangalia zile vipengee muhimu ambazo katiba ilitupatia na zinatuhusu sisi kama wananchi. Tuanze na kile kipengee cha 12 ambacho kinazungumzia mambo ya public finance.
Mm-hmm. Yes.
Ni suala ambalo linahusu fedha za taifa hili, na ni jambo ambalo liliweza kuhakikisha kwamba zile communities ama zile funds ambazo zilikuwa centralized sasa ziko na uwezo wa kufika kule mashinani, na hii imeweza kuwezeshwa kupitia devolution.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Lakini shida ambayo ipo ni kwamba kupitia katika katiba ambayo tuko nayo kumekuwa na ufujaji mwingi sana wa fedha, na katiba imeweza kupeana nafasi ya kuweza kuziba zile mianya, na Hatujaona sana kwa kipana jinsi ambazo matumizi mabaya ya hela za umma ambapo yameweza kudhibitiwa.
Yes. Wa fedha. Mm-hmm. Mhm. Mhm.
So ni kwamba tumepatiwa msingi bora ya kwamba fedha zije katika wananchi.
Mhm. Yes.
Shida imekuwa ni matumizi ya zile fedha yamekuwa hayajakuwa mazuri. So na katiba pia imeweza kuelekeza jinsi gani zile fedha zinafaa kutumiwa, ni jinsi gani wale wanao ambao wataonekana wanatumia zile fedha visivyo wanaweza kudhibitiwa, lakini haijafuatwa.
Mhm.
Kumekuwa na zile independent offices katika taifa hili ambazo kwa karatasi ambayo katiba ambayo imetupatia, lakini zile independent offices ambazo tumepewa kupitia katiba hii, sisi tunaona na kwamba bado zimeweza kutekwa nyara, hazijakuwa independent vile ambazo zinafaa kuwa.
Kwa karatasi. Mhm. Ehe.
So tunaona kwamba baadhi ya zile ofisi zimeweza kutekwa nyara pengine na bunge, pengine na executive ama pengine na judiciary, na katiba imeweza kuelekeza kwamba hizi ofisi zinafaa zijisimamie, ziweze kufanya kazi jinsi inavyofaa.
All right.
Vile vile tukiangalia katika katiba na nikiwa particular kipengee cha 37 ambacho kinapeana nafasi haswa kwa wananchi, freedom ya kujiongelesha, freedom ya kwenda pale kama hawajafurahishwa na uongozi wanaweza kwenda barabarani ama pale popote pale kupitia kwa maandamano pale, ambapo tunaweza sema ni picketing.
Mm. Ni Mhm.
Lakini tunaangalia kwamba katika taifa hili ni haki ambayo tumepewa kikatiba, lakini imeweza kuzuiliwa sana.
Ehe.
So tunaona katiba imetupatia misingi bora sana, lakini kutekelezwa imekuwa shida.
Okay.
So ile 20% inayopeana imechangiwa kwamba wale ambao wamepewa nafasi ya kutekeleza ile katiba kidogo, niseme wamelegeza kamba ama wameweza kuikazia, hawajaweza kuhakikisha kwamba katiba inatuelekeza kama taifa vile inafaa.
Kwa njia niruhusu nimekusikia wewe ni 20% na umepeana sababu ya vile unaona ni kwa nini ni 20 haswa katika maswala ya uhuru wa kujieleza na ufisadi. Wakili Morris, najua umekuwepo katika maswala haya ukifuatilia na umeona utekelezwaji wa katiba jinsi ambavyo unakwenda. Wakili Silas amepeana 20, Brian akasema 20 pia. Sijui kwako unahisi tumetekeleza katiba kwa kiwango kipi?
Asante sana, asante sana Liz, kwanza kwa kunialika hapa.
Mhm. Ehe.
Nimeona hii system inakaa ikitupa nje, ikitupa nje, tafadhali ingize ndani tena.
Ehe.
Lakini niweze kusema kwamba mwaka wa 2010 tulipojipatia katiba mpya, ni ndoto ya Kenya ilikuwa imewania na tulikuwa na matarajio mengi, na tangu 2010 mambo mengi yamefanywa na yakatimizwa ambayo katiba ilikuwa imesema yafanywe,
Ehe. Ehe. Mhm.
na idara nyingi, tume nyingi, ofisi nyingi zimeanzishwa, ugatuzi umetekelezwa. Kuna timu ambayo iliwekwa ya kuhakikisha kwamba ugatuzi unafanya kazi na tume ambayo iliwekwa ya kuhakikisha kwamba hii katiba inatekelezwa.
Mhm. Ehe.
Kwa hivyo tumepiga hatua kusema ukweli.
Aha. Aha.
Na miaka 15 ni miaka michache sana.
Ehe.
Kwa hivyo hatuwezi tukasema haswa kwamba katiba imefeli, na kwa mtazamo wangu naona kwamba tujipatie 50%
Mhm. Ehe. 50-50.
kwamba tuko pale, kwa sababu mambo mengi ambayo tumesema yafanywe yashafanywa, na kama vile ndugu zangu walipotangulia kusema
Mhm. Ehe.
ni utekelezaji ndio unaonekana kuwa na utata kidogo, kwa sababu institutions tumeziweka, bunge ipo, county assembly zipo, ugatuzi umetekelezwa, lakini tulipofanya ugatuzi kama vile ndugu zangu walivyosema, tukapeleka ufisadi mashinani pia.
Ehe. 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 Tuligatua ufisadi pia.
Ufisadi. Na sasa kwa hivyo ile ndoto ya Wakenya, kilio cha Wakenya kingali kipo kwamba tumefanya mengi, tumeajiri watu wengi ambao wanaamka kila asubuhi, kila uchao wakienda kazini, lakini matokeo hasa haionekani vizuri kwa sababu ya kutopanga mambo vizuri na kwa sababu ya ufisadi.
Ehe. Okay.
Kwa hivyo ni safari ambayo tunaiendeleza, tumefika katikati, lakini tusipochunga
Itakuwa ngumu zaidi.
hatutapiga hatua za kwenda mbele, tutaanza kurudi nyuma.
Wengi wa washikadau na katika taifa hili viongozi wanahisi kwamba tumetekeleza kwa kiduchu tu, hatujafikia asilimia ambayo inahitajika katika masuala ya utekelezwaji wa katiba. Na kuna huyu ananiambia katiba si mbaya Liz, viongozi ndio wabaya zaidi, maana hii katiba imewafanya viongozi kuwa na kiburi. Wanasema wanaoandamana wapigwe risasi miguuni. Jamaneni, viongozi hawa ni hongo tupu. We kindly request our leaders to set a good examples or rather example for our Kenyans to emulate. Isinya Ingolomosio Willy Karani anasema Likuyani pambaza, wacha bwana, wacha bwana, tuko kwa katiba, tuko kwa katiba. Na endapo wewe kuliko kokote kule uliko una maswali kuhusiana na hili, pia nitakuwa nikikupa nafasi kusikika kwa njia ya moja kwa moja. Niruhusu nipokee simu mbili kabla sijasonga mbele. Radio 47, hello.
Hello.
Yes, nazungumza na nani?
Hello Radio 47.
Yes, nazungumza na nani?
Unazungumza na Willy Karano Likuyani.
Yes.
Mimi kile tu kitu ningependa ndio tulipata katiba 2010.
Yes.
Lakini sasa hii katiba inakuja kuona viongozi hawatekelezi ya katiba.
Ehe.
Maana unakuta kiongozi anahapa kwa kulinda na kuitetea katiba.
Ehe.
Baada pia kuhapa, unaona huyo kiongozi amegeuka hiyo katiba, anafanya vyake kulingana na kutoendana na katiba.
Mhm.
Alafu kitu kingine haswa hili swala la ufisadi.
Mhm.
Unakuta labda kiongozi anasema nikiingia nitakabiliana na ufisadi.
Mm.
Na unaona sasa hao viongozi tupate wanaendeleza ufisadi. Katiba si mbaya, ni viongozi ndio wabaya, kwa sababu kitu cha kwanza wamekuwa na hapa, watalinda katiba, wataitetea katiba.
Mhm.
Ikifika kulinda katiba yenyewe na kuitetea katiba hawaifuati.
Mhm.
So katiba yetu ya Kenya ni nzuri sana, viongozi ndio wabaya. Asante.
Alright, asante kwa kauli yako. Ni kwa 0793047047. Kauli yako siku zote inakubalika kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo. Radio 47, hello.
Hello, Radio 47.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Aki kabisa, Wakenya tunashangaa viongozi wanatuambia wao ndio wanalinda katiba na wanakuja kuharibu, hao ndio wanachukulia sheria mkononi
Ehe.
na kutufanyia vyenye wanataka. Inakuwa ni dictatorship tunaona tuko nayo saa hizi.
Ehe.
Yeah.
Asante kwa maoni yako. Alright, kuna hawa wanasema si katiba. Katiba ni nzuri zaidi, lakini viongozi ambao tumechagua ambao wapo mamlakani ndio wabovu zaidi. Radio 47, hello.
Hello, Liz Mutuku.
Yes, nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Peter
Yes, Pira.
nikiwa Mali.
Karibu sana.
Napongeza tu kipindi.
Asante sana. Alright, nachukua simu ya mwisho kisha niingie katika mjadala kusonga mbele katika maswala mbalimbali na haswa miaka 15 ya katiba. Ukiukwaji mkubwa wa katiba umeonekana katika taifa hili la Kenya. Radio 47, hello.
Bonge bonge la radio, Radio 47.
Bonge bonge la radio.
Yaani nakwambia hii ni mbaya.
Ehe.
Hii ndio inaitwa 47 Referral and Teaching Station.
Noma sana.
Huyu noma ni mbaya. Huyu ni Man Eriko.
Noma si noma. Karibu sana.
Ah, Man Eriko Mandala, niko Meru.
Mhm.
Kwa sasa niko tu hapa Kemu.
Yes.
Ndio mara ya kwanza kuingia Radio 47 tangu ianze, lakini mi ni shabiki sugu.
Karibu sana, zidi kutegea manake hapa ndipo.
Hapa ndipo sasa nikiingia kwenye mjadala, kuna kitu inaitwa nani, mbweha amevaa ngozi ya kondoo.
Yes. Amelivalia ngozi la kondoo. Aha.
Sasa ukiangalia the president himself
Yes.
Kwanza alisema siku ya kuhamasisha juu ya kuadhimisha siku ya nini katiba.
Ehe.
Lakini ukiangalia rais mwenyewe hafuati katiba.
Ehe.
Ukiangalia wanapitisha miswada by force kwa bunge, mpaka anasema nitaona yule mbunge hatapitisha.
Ehe.
Unaona elections ndio hizo zinaendelea.
Ehe.
Unaona ndio huyo unyakuzi wa mali unaendelea.
Mm.
Sasa mimi nataka niulize, kama viongozi mnasema mnaazimisha nini katiba na nyinyi ndio mnavunja hiyo katiba, mimi nataka niulize kama Wakenya, in whose hands are we safe?
Mm. Mhm. Mhm. That's a very good question.
Kabisa, viongozi wawache kuvaa ngozi ya na 2027 tutakutana. Mimi nitakuwa Bomas kwa sababu hii katiba mnavunja, itabidi vijana tusimame wima tutetee hii katiba.
Mm.
Hamutavunja katiba sisi tukiona.
Mhm.
Tuko pamoja, niko tu hapa Kemu University na kupata bonge la radio. Hii ni mbaya,
Hii ni noma, fire si fire.
hii ni fire, si fire.
We wacha bwana, wacha bwana.
Hata mimi ni
Anyway, nimerejea katika mjadala kuhusiana na hilo. Wengi wa Wakenya ambao wanazungumza wanapenda katiba ya Kenya, haswa hii ya mwaka 2010.
Prove itself the true temple of justice for all Kenyans.
Mhm. That is President William Ruto ambaye anasema the judiciary should face corruption heads on na kuachane na hii story ya Juri Pesa. Last 2 weeks or even 1 week, 2 weeks, President William Ruto pia alisimama na akaambia wabunge, it's time mwache kukua soko huru. And as it is today, corruption is the biggest hindrance to the implementation of the 2010 constitution. Lakini wakati ambapo Rais William Ruto anazungumza, Wakenya wanauliza ufisadi unaanzia wapi? Niko kwako wakili.
Naam, asante sana Liz. Ufisadi hatuwezi kataa ipo katika idara ya ufisadi nasema hatuwezi kataa iko katika idara ya mahakama.
Na utaongeza sauti. Yes.
Pia iko katika idara ya executive na bunge zote mbili, bunge la taifa na bunge la seneti.
Yes.
Pia tukianza nilisema kuna idara ingine sisi watu wa katiba tuna sahau idara ya wananchi. Pia iko fisadi.
Kuanzia mwananchi, bunge, executive, judiciary. In short umesema sisi wote ni wafisadi.
Sisi sote ni wafisadi. Hatuwezi egeza lawama katika idara moja ama mbili.
Au nyingine.
Cha maana cha msingi ni kwamba ndio tuko na katiba ya 2010.
Yes.
Lakini kitu kinakosa katika nchi yetu ni kitu inaitwa ukatiba, constitutionalism. We have a constitution without constitutionalism. Constitutionalism, I mean, nikisema ukatiba ni uwezo wa katiba to limit the far in which the participants exercise the powers conferred on them. South Africans wanaita ubuntu, like utu, mtu bila utu ndio tunayo. So katiba haiwezi jitekeleza, inabidi itekelezwe na institutions, idara mbalimbali ambazo katiba imeunda ndani ya katiba yenyewe ama kupitia sheria za bunge.
Lazima itekelezwe. Ehe. Yes.
Hizo ndio tunabidi tuangalie. Hata tukiongea kuhusu kubadili katiba, inabidi tuangalie idara ambazo katiba imeunda kwa utekelezaji wake na idara ambazo katiba imeunda kupitia sheria za bunge.
All right.
Huenda idara ndio kidogo zimefaili. Na hii tukiangalia
Na hapo ndio tunaenda the independence ambayo Brian alizungumzia. Idara tunazo ambazo zimepewa majukumu, lakini bado zimeshikiliwa either na executive, zimeshikiliwa tu, so they are under someone's armpits, kumaanisha kwamba they cannot flex katika masuala ambayo yanahitajika kutekelezwa.
Naam, Nakubaliana na mwenzangu Brian. Ukiangalia ripoti ya Kriegler ambayo ili review elections ya 2007 2008, ambapo sasa mojawapo tukakuwa na discussions kuhusu katiba ambayo tunaiongelea leo miaka 15.
Yes.
Kriegler alisema kwamba tukiangalia inadequacies ya IEB, ECK then tuangalie huenda ni sheria ambayo inaunda ECK ndio legevu, ama ile ubinadamu wetu tuna upungufu, human infirmities ndio zinafanya idara hizi independent institutions zisikuwe independent.
Yes. Shikilia hapo, niruhusu nivuke kwenda kwa, najua Brian ananiangalia, ni wewe nitapea nafasi wa mwisho. Ningependa kwenda kwake Morris, ndio asione bado ako mbali sana. Iwapo unanipata Morris, na sikuoni kwa kamera, sijui umekimbia ukaenda wapi, ndio nitauliza Rais William Ruto, umesikia kauli zake, amesema judiciary, na huko ndiko muko nyinyi sasa mawakili, imekuwa juri pesa na ni terms ambazo wamesikia.
Naam, naam.
Anasema it's time judiciary faces corruption heads on, endapo tunataka kusonga mbele.
Ni kweli nimemsikiliza rais aliposema kwamba idara ya mahakama ufisadi umekita mizizi kule mahakamani, ndipo rais wetu amesema.
Unakubali?
Lakini nishangae tu Rais William Ruto anaposema hivyo, sijui ni vidole ngapi vinavyomwelekea yeye kama kiongozi wa executive, kwa sababu bajeti ya Kenya tulipoona kwa mwaka huu ni about 4.3 trillion.
Yes.
Hii judiciary ikiwa na maafisa karibu 700, majaji na wale wengine mahakimu na wale wengine wameajiriwa wanafika maelfu, tunawapatia 26 billion, tunapatia parliament 50 billion na serikali kuu na tunapatia county government 405 billion, county governments 47. Hizo nyingi wanakula, lakini serikali kuu inabaki na matrilioni ya fedha. Hizo pesa zinaliwa kule serikali kuu,
Umesema the huge chunk yenye inabaki serikali kuu ndio mwanzo wa ufisadi.
ndio mwanzo wa ufisadi. Kwa hivyo hatutetei idara ya mahakama.
Ehe.
Mimi nimefanya kama wakili kwa miaka kadhaa na najua kwamba ufisadi umekita mizizi, sio tu kwa idara ya mahakama, lakini kila mahali. Na kwa hivyo Rais William Ruto anapoongea, ni kweli aseme kwamba kuna ufisadi kwenye mahakama, idara ya mahakama, lakini akubali kwamba hata kule kwa executive ufisadi umefanya mambo ya mabaya sana kwa wananchi wa Kenya, na ufisadi ule mkubwa unatoka kule executive. Huu mwingine ni kidogo. Kwa hivyo tukubali kwamba tuko na shida kubwa sana ya ufisadi katika
Amesema wakili Silas kwamba shida ni kuanzia mwananchi mpaka huko juu. We want ufisadi uishe, but pale kwa mwananchi ambaye ni wa kawaida ndiye atakuja ingie katika mahakama, atakuja ingie katika bunge, atakuja ingie katika executive. So we as people tumekosa kuwajibika sisi wote, maadili yetu ni potovu.
Liz, mwananchi wa kawaida hana pesa za kupeana.
Ehe. Ehe.
Kuna wale wachache ambao wako na fedha na hao ndio wanadhalilisha wale wengine. Ukija mahakamani, ni wachache walio na pesa, ni wachache wanao uwezo wa kumfikia hakimu ama jaji.
Yes.
Katika kaunti, wale wanaofanya ufisadi ni wale contractors na wale wengine ambao wako na mikataba na county government. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida hana shida kubwa, na tusimlaumu bure. Serikali ikiamua kudili na swala la ufisadi Kenya hii, mwananchi wa kawaida ndiye atafaidika.
Hata kule kijijini mwenu, ukienda kijijini mwenu, wale wanaofaidika na ufisadi na wale wanaotoa fedha za ufisadi ni wachache mno.
Mhm. Mm. Mm.
Wale wengi wanataabika, na hao ndio wapiga kura, hao ndio watu ambao walikuwa watetewe na katiba ambayo tuliiweka mwaka wa 2010, kwa sababu hiyo katiba haitetei walio na fedha peke yao, haitetei wanaowajua watu peke yao, inatetea mwananchi wa kawaida. Ni katiba ya mwananchi wa kawaida, na mwananchi wa kawaida amebadilishwa sana na utendaji kazi mbaya na ufisadi, na ufisadi unaanzia pale executive.
Alright, asante kwa hizo kauli. Ninarejea hapo kwako Brian. Umewasikiza wawili hawa wanasema na kauli yake Rais William Ruto kuhusiana na swala hili la ufisadi. Wiki mbili zilizopita ilikuwa bunge na sasa ameelekezea kidole cha lawama pale bunge, pale mahakamani. Lakini wakili Morris anasema kwamba shida kubwa inaanzia kule kwa executive hata kabla tufike katika idara nyingine, maanake huko ndiko pesa zinabaki. Kwa hivyo tusimlaumu mwananchi, maanake wenye kutoa pesa ni wenye katika hizo idara.
Kweli Liz, ni kwamba sisi tunakubaliana kama wananchi ni kwamba ufisadi uko katika taifa hili, na ukiangalia vitengo vyote vitatu vya serikali kunao ufisadi wa hali ya juu. Ukiangalia ile executive ufisadi upo, judiciary ufisadi upo, pale bungeni ufisadi upo. So kile ambacho tunasema ni kwamba yale ambayo rais ameamua kuchukua, unaona tumekuwa hadi saizi kunazo zile mazungumzo ya kwamba yule ambaye anasema anamnyoshea kidole mwenzake pia yeye ni mfisadi, lakini tukumbuke ya kwamba ni Mkenya, rais ni Mkenya, na hatutahitaji mtu kutoka dunia nyingine kuja hapa Kenya atuelezee kwamba kitengo fulani fulani kiko na ufisadi ambao unafaa kuisha.
Mm. Mm-hmm.
So ile njia ambayo rais amechukua ni kwamba ameweza kutuambia pale bungeni kuna ufisadi, na tayari tulikuwa tunajua kuna ufisadi bungeni kabla yeye kuzungumza.
Mm.
Pale idara ya mahakama tulikuwa tunajua kuna ufisadi kabla ya rais kusema vile vile, na pale executive ambaye yeye anasimamia vile vile kuna ufisadi, kwa sababu tukiangalia zile ministries, zile wizara ziko na ufisadi mwingi sana, na kwa wakati mwingi tumeona hela nyingi
Mm-hmm. Vujwa. Mm-hmm.
zikipotea. Tukianza na ile sakata ambayo ilikuwa wakati wa NYS, tumekuja sakata katika wizara ya michezo, tukiangalia ile wizara ya usalama ndio sasa iko na ufisadi wa hali ya juu. So kile ambacho sisi tunaomba ni kwamba ile njia ambayo rais amechukua aweze kupatiana sasa, kupeana nafasi pamoja na bunge iweze kupatia zile idara za zile tume za kujisimamia ziweze sasa kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba ule ufisadi unapigwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na jambo la kusikitisha ni kwamba sisi hadi sasa hivi hatujui kwamba kana kwamba ni ile PR ambayo inachezwa na rais ama amelichukulia suala hili kuwa nzito, kwa sababu wiki lililopita ama lile lingine aliponyoshea bunge kwamba ni House of Extortion, hadi sasa hivi tayari hatujaona akija na ripoti ama zile affidavit yes, ama kumention wale ambao wanahusika.
Mm-hmm. Mm. Ama kumention.
Sasa hivi amesema mahakama. Sasa sisi tungependa kuona isikuwe tu jambo la PR ama muzaha ili tuone ya kwamba anapigana na ufisadi kwa matamshi. Tunataka kuona vitendo ya kwamba aweze kusema kama kuna ufisadi pale mahakama, atuambie hakimu fulani, ama atupatie zile hisia za kuonyesha zile kumention wale ambao wamehusika na kupeana ile evidence. Isikuwe tu mchezo wa hapa na pale. Na pia katika bunge, unaona katika bunge letu la kitaifa tunaona kwamba liko na nafasi ya kumuita rais aje kuelezea yale ambayo ametamka, kwa sababu isikuwe tu suala lile rais. Tuliona rais aliyestaafu aliweza kutuambia kwamba kila siku pesa zinapotea bilioni 2, lakini kama anajua pesa zile zinapotea, kwa sababu mimi nikija hapa nikwambie Liz, nimepoteza kalamu, ni kumaanisha sina hiyo kalamu na ni lazima nijue imeenda wapi. So waweze kuonyesha ku step up kuonyesha kwamba wanapigana na ufisadi, si kutaja tu.
Sio kutaja tu.
Na hapa ndipo sasa katiba pia inaingilia, kwa sababu rais anaposema kuna ufisadi katika taifa hili na tuna matume ya kupigana na ufisadi, kufikia leo ni hatua gani zimeweza kuchukuliwa?
Alright. Alright.
Kama juzi aliposema bunge kuna ufisadi pale bungeni, vile vile kwa haraka upesi tungependa kuona kwamba zile tume za DCI, zile tume za EACC zimeweza kuchukua hatua ya kuanza kufanya upelelezi, kuona ni vipi ama ni nani wale ambao wanaendeleza ufisadi. Na tunajua upo, si ati ni jambo ambalo linatushitua. So lile ambalo linatushitua ni kwamba rais mwenyewe sasa kwa sasa hivi ameamua kusema kuna ufisadi, kwa sababu anaposema yeye yuwapata first hand intelligence.
Wakati ambapo rais anataja hili, wakili, nitauliza kweli na Brian na wakili Morris, is it really kwamba anataja ni kwa kuwa anataka kupigana na ufisadi ama anataja kuaibisha
Liz, sisi wote
ama ni scaring? Unajua kuna mambo mengi katika siasa.
hizi ni siasa za 2027, tunachezwa kupitia katiba.
Ala, umesema ni siasa za 2027, hakuna ukweli katika kupigana na ufisadi.
Hakuna ukweli katika vita dhidi ya ufisadi. Venye mwenzangu Brian amesema, tunataka integrity za hizi institutions, sababu ni institutions ambazo wananchi wenyewe wamepatia mamlaka ya kutatua migogoro ya judiciary, ya kufanya oversight legislation, idara ya bunge. Hizo institutions integrity yao haiwezi kuwa compromised kwa assertions, allegations yenye iko backed.
Lazima kuwe na evidence.
Lazima kuwe na evidence. Serikali hupata intelligence ya nchi kila siku. I mean rais hupata intelligence ya nchi kila siku. Hawa corrupt judicial officers anawajua. Wale wabunge wanatafuta hongo ndio wapitize bills. Bills ni za executive. Wanajua nani anachukua hizo hongo. Lakini kutuambia kwamba idara ya bunge ni fisadi, idara ya mahakama ni fisadi, ina erode public trust kwa hizi institutions.
Yule ni towards those Kwanza hakuna institution yenye Wakenya walibaki na imani kwake kama judiciary.
So
Sasa wakati ambapo wanasikia vitu kama hizi, you have a point.
ina erode public trust kwa hizi institutions kabisa, ambapo sasa inafanya katiba isikuwe na nguvu ya kufanya yale Wakenya walitaka kufanya kupitia katiba. Yeah.
All right. Wakili Morris, na sijui kama
Mimi najiona hapa sana.
unajiona, lakini sijui kama umenipea access upande huu, ataniangalia Patrick. Niulize Rais William Ruto wakati ambapo anataja idara hizi, sio bunge, anataja taasisi ya bunge, anataja idara ya mahakama, ana ukweli katika kupigana na ufisadi ama ni siasa jinsi ambavyo anasema wakili Silas?
Unajua kuna jambo Paul wa Biblia alisema, akasema wapo wengi wanahubiri kwa sababu tofauti. Wengi wanataka kujionyesha, wengi wanataka wasifiwe, lakini akasema haijalishi, mradi tu Yesu amehubiriwa.
Yes.
Na kwa hivyo ninapomsikia Rais William Ruto akiwataja hawa wafisadi, akisema bunge iko na wafisadi, akisema mahakama iko na wafisadi, ni jambo la busara analolisema kwa sababu ndiye kiongozi wa taifa. Na kwa hivyo yeye akianza kusema pia hawe mtu wa kutenda, kwa sababu ukituambia kwamba kuna ufisadi kwenye bunge, kuna ufisadi kwenye mahakama, lakini kila uchao kiongozi wa mashtaka ya umma anaendelea kutoa kesi za ufisadi mahala watu wamepoteza fedha, na unasema kwamba kuna ufisadi, lakini wale wafisadi waliokamatwa na wakapelekwa mahakamani, hizo kesi zinaondolewa bila uwajibikaji. Kwa hivyo lile ambalo tunauliza Rais William Ruto afanye Ni awe mtu wa kusema na kutenda.
Yes. Ehe.
Leo William Ruto akipenda anaweza tumia ile ofisi ambayo Wakenya wamempa kumaliza ufisadi na kuhakikisha kwamba utendaji kazi wa kiumma umeimarika, kwa sababu leo Liz, ukienda katika hospitali zetu za umma, huo ni ugatuzi, hamna madawa, hamna, hautapata usaidizi.
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Mm. Mhm.
Tukaweka tume ambazo tumeziongelelea hapa, ni tume huru, lakini hatuzipi fedha za kufanya kazi. Tume maarufu kama tume la ardhi ya ardhi, National Land Commission, hatupatii fedha, hatuwawezeshi kufanya kazi.
Mhm. Mhm. Yes. Mm.
Kwa hivyo unashangaa, where is the willingness to help Kenya?
Yes. Mhm.
Upo, I mean, tunanena sana, lakini tunafanya matendo yetu hayaambatani na usemi wetu.
All right. Mhm.
Kwa hivyo Rais Ruto aongoze katika mstari wa mbele.
Aongoze katika mstari wa mbele. Na Biso, ningependa unijibu swali hilo, lakini baada ya kusikia sauti hii unijibu pamoja na hili. Raila Odinga hii leo amesema, I don't care about how people will see me or even my image. Bora tu NGCDF imetoka kwa wabunge. Wacha tusikie hii sauti. We.
I've said this amendment that you brought to the parliament, bring it there, but let us take it to the people. Let us take it to a referendum and test if the people will accept it.
Mm-hmm.
So, Your Excellency, I know that this particular stand is making me very unpopular, but I just don't care.
Mm.
I will stand my stand.
Whatever it might make me.
I will stand my ground on this particular issue.
Ehe.
In this room, only His Excellency Raila Odinga can get away with
Eh?
some of the statements he has made, especially the last one, because he says he knows the...
Raila Odinga amesema I don't care, I don't care. Bora mnichukie, lakini NGCDF itoke huko. Yeye ameshachoka tu. I don't know, nikimsikiza Otiende Amollo, one of the greatest and bright minds zenye zilikuwa ndani ya constitution, kutunziwa na kuunda constitution ya 2010. Amezungumzia swala hilo, akasema kweli kuna ufisadi pale bungeni. Anasema japo hilo lipo, lakini Raila Odinga after hilo anasema NGCDF inastahili kurudi kwa magavana. Wengi wa Wakenya wameona manufaa ya NGCDF. Lakini Raila Odinga ameshikilia zaidi kwamba NGCDF lazima irudi. Is it genuine kwamba anataka pesa ziende kwa county ama kuna mahali amekosana na wabunge?
Ukiangalia kwa kweli Liz, ni kwamba ukitembea katika taifa hili tunaona manufaa ambayo CDF imefanya. Lakini mimi shida ni hii, unapoona wabunge wanakuwa agitated sana kwamba na wakija katika wananchi hakuna mahali wamesema CDF iondolewe.
Amesema iende referendum.
Yes, iende referendum. Na the point of contention ni the people wale ambao wana manage CDF ile wanasema kwamba iweze kutolewa katika mikononi mwa wabunge. Na mimi kidogo ninaweza kukubaliana hivi, kile ambacho nakubaliana nacho ni kwamba CDF imeweza kusaidia, na hii CDF inafaa iweze kukaa katika mikononi mwa wale management nyingine apart from wabunge, kwa sababu kwa mara nyingi tunaona ile conduct ya wabunge vile wanatumia zile hela za CDF, Liz, ni kama wamepersonalize zile hela za
Lakini NGCDF inakuanga na NGCDF committee kwa kila constituency.
lakini tukumbuke kwamba ile kamiti yaundwa na nani? Ukiangalia vizuri uone wale chairman wa zile committees wanakuwa influenced na mbunge. Hata zile committees zenyewe za kusimamia CDF zinakuwa influenced na wabunge. So they have, wako na ile pass ya kucontrol na kuregulate zile fedha ambazo zinatumika.
Kwa dakika ambazo zimesalia, watu wangu wa digital, watu wetu hapa wa Radio 47 wa digital, ningependa waniranie a poll ya dakika tu ambazo zimesalia kama 10 hivi, endapo Wakenya wangependa NGCDF itolewe au la.
Swali tu hilo, then nitakupea asilimia jinsi ambavyo Wakenya wanahisi kuhusiana na hilo.
Unaona Liz, the question, swali si kwamba iweze kutolewa. Swali ni kwamba iweze kumanejiwa ama kusimamiwa vitofauti.
And you think governors will be in a good place?
No. Hili swala hizi fedha ziweze kuondolewa mikononi mwa wanasiasa, kwa sababu tunaona vile wale magavana wenyewe wameshindwa kufanyia kazi zile hela ambazo wamepewa kule counties. So wakiongezewa zile fedha za CDF, ni heri sasa iweze kubaki mikononi mwa wabunge. Kile ambacho mimi ningependekeza ni kwamba wabunge wametuelezea kwamba CDF imeweza kusaidia sana haswa sekta ya elimu. Ni kwamba sasa hizi pesa zikaweze kuweka kwenye kapu moja, kama ni elimu iweze kuwa subsidized kabisa, alafu iweze kusaidia, iweze kusaidiwa across, kwa sababu Liz, tunajua hata kule mashinani kuna zile cartels ambazo zinatumia, ziko pale kwa na as in, zimewekwa, so unapata kuna watu wanapata shida sana ku access ile basari ambayo inaongelewa. Na tukitembea kule mashinani pia kunazo zile constituencies, unapata shule bado haziko katika ile hali ambayo utasema CDF imewasaidia.
Licha ya kuwa wanapokea hizo pesa, but ni nyinyi mnachagua hao wabunge. Raila Odinga anasema NGCDF hata kama atakuwa unpopular he doesn't care. Is it really genuine fight kwamba hizi pesa ziende kwa magavana ama kuna kitu zaidi ya kitu?
Liz, tena kwa NGCDF naunga mkono aliyekuwa waziri mkuu
Mbona?
asilimia 100 kwa 100. Kikatiba, mi hufunza katiba by the way. Kikatiba husemwa the adoption of a new constitution brings a major paradigm shift in the management of state affairs. The fact that tulikuwa na NGCDF imefanya mazuri ambayo imefanya, lakini Wakenya kupitia katiba ya 2010 walisema wanataka jinsi nyingine ya kumanage finances zao. Wanataka jinsi zingine ambazo mamlaka yao ya urais, ya bunge, ya mahakama na yao wananchi yatafanywa. Kwa hivyo sasa walitengeneza a presidential system ya governance ambapo inatoa bunge kwa anything implementation.
Yes.
The role of parliament inabaki kwa oversight, legislation na representation.
Yale majukumu matatu.
Huwezi kuwa wewe ndio unagawa pesa then unaenda ku oversight. Hizi venye Brian amesema, hizi CDF committees ambazo umetaja
Nimezitaja.
ni shell. Haina uamuzi wake bila bunge ama mbunge. So itakuwa muhimu tukiongea pia about implementation of the constitution that we do not leave it to the people, because that's where the prime minister went wrong. Tukipeleka hilo swala kwa wananchi, wananchi wataipitiza, ambapo sasa itabidi tubadilishe katiba completely from what it before.
It was now it might be mutilated.
Yeah, because tutaweka kwa wananchi yale maneno ya kusema CDF imeleta bursary, CDF imefanya hivi, na ambapo itageuza mapendekezo ya Wakenya kwa yaliyoko katika Article 10, transparency and accountability. You cannot be accountable when you oversight yourself.
All right.
Hiyo ndio Raila anajaribu kutuambia.
Okay, niruhusu nirejee kwake wakili Morris kuhusiana na hilo hilo. Umemsikiza Raila Odinga akizungumza kuhusiana na swala hilo la NGCDF, na sijui kauli yako ni gani and the genuine bit of it katika swala hilo.
Liz, mambo ambayo Raila amesema ni mambo ambayo amesema na mahakama. Raila anasema.
Yes.
Amesema katika swala la ugatuzi hatuna mbunge. Sababu mbunge ni wa national government. Kwa hivyo amesema it is unconstitutional kuchukua pesa za national ambazo zinapaswa kwenda mashinani na uzipatie mbunge.
Yes.
Na kwa hivyo wabunge wamekuwa wakijaribu kujipindapinda kwa sababu mahakama imeongea mpaka mahakama ya juu. Kwa hivyo Raila anasema kile mahakama imesema.
But wabunge wamekuwa wakipush hizi pesa zikuwe anchored in the constitution as well.
Wamekuwa wakisukuma na sio kama Wakenya watakubali. Lakini tuseme hivi, Liz, nikiangalia kama constituency yangu ya Kitui Central tumepewa 125 million. Naweza sema nimeona kazi ambayo fedha zinazopewa mbunge zinafanya. County government yangu ya Kitui, the approved budget is 14 billion.
You have seen nothing.
I can tell you that there will be no change. We will give an additional 800 million to the county government of Kitui if we follow what Raila Odinga is saying. That money, unless we work on accountability, hiyo pesa itaingizwa kwa shimo isiyo na kikomo. Kwa hivyo tunarudi pale pale tu kusema uwajibikaji haupo. Kama kungekuwa na uwajibikaji haswa, haingejalisha kama fedha imepewa mbunge, kwa sababu wabunge wamejenga mashule, wabunge wamesaidia wananchi, wabunge wameleta maji. Mimi mahali ninatoka niko 8 kilometers from the headquarters of the county government of Kitui. Hakuna stima na hakuna maji. Sijaona maji ya serikali. Na ugatuzi unasema maji yapelekwe mashinani, ugatuzi unasema stima ipelekwe mashinani. Kwa hivyo
Yet county yako inapokea mgao wake kikamilifu.
wanapokea mgao, lakini ule utendaji kazi ndo kuna kasoro kidogo. Kwa hivyo sio eti fedha itolewe kwa mmoja ipatiwe mwingine, ni tutekeleze kazi yetu ipasavyo, tukusudie uwajibikaji, kwa sababu katiba yetu inaongea kuhusu uwajibikaji.
Alright. Nitarejea katika swala ambalo limekuwa kizungumkuti, going back to our freedoms, especially going the freedoms and human rights freedoms zenye zimepeanwa katika katiba. Ya hivi karibuni ni mauaji ambayo yameshuhudiwa katika jinsi, ni abductions ambazo zimeshuhudiwa miaka 15 baadaye, na kuna wale ambao they are so comfortable kuona kwamba hata hayo maandamano mnafanya you should be done in a particular way. Na nikawa nikifikiria miaka 15, why have we not gotten right katika kipindi ambacho kimesalia cha dakika kidogo, gotten right the issue of freedoms and human rights bit of it? Where's the missing link?
Tena the missing link kwa freedom zetu na mamlaka ya wananchi ni uoga uliopo kwa wale walichukua uongozi kwa njia moja ama nyingine. So wanaogopa wenye mamlaka.
Yes.
Katiba imeweka mamlaka kwa mwananchi, ambapo pia ukiangalia kipengee ya kwanza, kipengee ya kwanza nukta 2 na kipengee ya 37 zinafanya wananchi wakuwe wenye kutekeleza maadili yao jinsi wanavyotaka, expressing discontent with governance.
Yes. Ehe. Yes.
So katiba imereserve hiyo njia moja ya wananchi ku exercise their sovereign power directly katika kipengee ya 37, ambapo conditions katiba imepea tu ni peaceful and unarmed.
Yes. Ehe.
Hizo vitu vingine, creations zingine za polisi haziko kwa katiba. So wananchi wanatakana ukuwe kipaumbele, kwa sababu ukiangalia aliyekuwa rais wa wanasheria Nelson Havi ako na vita mingi na judiciary. Ukiangalia rais mwenyewe amekuja kupigana na mahakama, kupigana na judiciary kwamba kuna corruption.
Kile ambacho ulikuwa unasema kuhusiana na swala hilo la ukiukwaji wa haki za binadamu.
So wananchi wanaweza express discontent yao tu kupitia Article 37 ya katiba. Kwa cha msingi ni wawe peaceful and unarmed. Hizi sarakasi zingine serikali inaleta ni ukiukaji wa kipengee cha Article 29, ambapo ukiangalia katika katiba ya Wamarekani, mahali tuliomba yetu inasema kwamba haki ya liberty, it's a God given right, you cannot alienate it from.
Wa haki za binadamu.
So tukiona majenzi wanauawa,
Wanakuwa abducted.
Wanashikwa bila kupelekwa mahakamani. Ni uoga wa wale wana exercise powers ya wenye mamlaka ambao wanataka vitu kidogo tu, transparency, accountability, good governance, ndio jinsi wanataka.
Alright.
Yeah.
Ujenzi uko hapa karibu, uko karibu na Gen Z. Ni missing link ya kutekeleza haya maswala ya freedoms na rights ni wapi?
Liz, Mimi shida ni kwamba wale viongozi saa zingine wanajiona wakiwa na mamlaka, wanajiona kuwa juu ya katiba, wanajiona kuwa wao ndo shida kubwa, kwa sababu haswa kile ule mfano ambao umetoka juzi wa kukiuka haki za binadamu.
Kwa dakika moja.
Tunaona kwamba viongozi wanafanya mambo vile wanapenda, na wanapofanya hivyo wanasahau ya kwamba mwananchi pia yuko na haki ya kikatiba kuweza kumwangalia na kutoa sauti yake, na hiyo sauti isiposikizwa, yuko na haki ya kwenda barabarani kwa maandamano ama kupicket vile katiba inasema. Lakini tunapochukua njia hiyo, unapata sasa kukiuka katiba kunatokezea kwamba kuna kutumia nguvu, kudhibiti, kuna zile abduction, na zile abduction zenyewe ni kuvunja haki ya mwananchi yeyote yule. So shida ni kwamba kunao kiburi ambacho huja kwa viongozi kupitia kwa mamlaka ambayo wako nayo, kujiona sasa sheria si kitu kwao, wanaweza fanya chochote kile. Na pia Liz, mimi naona kwamba kunao viongozi ambao hawaelewi, pengine hawaelewi katiba, pengine hawajasoma, lakini so
wapo kwa uongozi lakini hakuna kitu wanaelewa.
Hakuna kitu ambacho wanaelewa.
Nimekusikia katika hilo. Niruhusu nirejee kwake wakili Morris kuhusiana na hilo. Ni wapi ambapo tuko na missing link katika masuala ya utekelezwaji wa vile vipengee ambavyo vinapeana uhuru na pia vinapeana haki za binadamu kutekelezwa?
Wapo wengi ni serikali ambao hawajaelewa kwamba mambo yalibadilika kutoka mwaka
kitambo sana.
na wangali wamelala. Itabidi tutafute jinsi ya kuwaamsha. Na muhimu pia ni kusema kwamba mahakama imepewa jukumu kubwa ya kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu zinalindwa. Idara ya mahakama imejaribu sana. Lakini executive inaonekana kidogo inalemewa na jambo. Langu ni kuuliza upande wa mahakama. Tuhakikishe kwamba within checks and balances. Kwa sababu kuna parliament, kuna executive na kuna judiciary. In checks and balances, idara ya mahakama inatenda kazi yake ipasavyo. Tumeona mahakama ikitoa amri za kulinda haki za binadamu. Tumeona mahakama ikiwalinda wenye nchi. Shida iliyo kubwa ni kwamba wale waliomo serikalini wanakiuka amri za mahakama. Na hapo ndio shida iko. Na ukisema mkuu wa polisi akamatwe, unaulizwa atakamatwa na nani? Na hapo ndipo Rais Ruto anaingililia kwamba afanye majukumu yake, mahakama ifanye majukumu yake, bunge ifanye majukumu yake, ndio mwananchi aweze kusaidia.
Asante sana. Asanteni sana nyinyi wote kupata nafasi siku hii ya leo kuzungumza na mimi katika swala hili na ambalo ni swala muhimu, maanake naamini Wakenya wamejielimisha na wameelimika. Lakini kabla sijaondoka, I'm against that because development is distributed discriminatively. Anasema Igolomasia kule Isinya, anasema ako against swala la NGCDF. CDF isitolewe maana inasaidia many Kenyans, lakini wabunge wasichukulie personal. Liz Kevin Luyali nasikiza Kitale, CDF kwa wabunge governors wako na majukumu mingi, kufikia mbunge ni kawaida na ni rahisi. Kuna huyu mwingine anasema Alois kutoka Chikudu, Okolidu na waamsha, waacha bwana, hatuamki, tuko ndani tayari tumeamka. Na kuna wengi ambao nitachukua simu moja nisikie huyu anasema nini nikikamilisha kuhusiana na swala hilo la NGCDF, lakini kama haitawezekana nimefurahi zaidi. Wacha nione hapa katika mtandao wa Facebook dakika moja nione huyu alikuwa anasema nini, ndio asije akasema Liz wewe tu unapenda wale wako kwa mitandao.
Ama wale wako karibu kule kwa SMS, sisi unatusahau, lakini sijawasahau. Wache kidogo nione arafa moja tu. Kuna huyu anasema amejuaje maswala ambayo ya fedha ambazo zinafujwa na wabunge na hajaona magavana. Kuna mwingine hapa anasema kuhusiana na swala hilo hilo, niko tuned NCCDF ibaki tu kwa wabunge. Hapo ni Facebook. Anasema gavana hawawezi kutekeleza lolote, wana majukumu ya kutosha, itolewe kabisa. Anaitwa Timothy. Na mwingine anasema Kasarani North Naivasha ndani inasikiza kipindi. Kijana Ndalu anasema yupo ndani zaidi na miongoni mwa wengine. Kimekuwa kipindi bomba tu katika swala hili la katiba, miaka 15. Tunatumai kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi. Asante sana Brian Nabiswa, asante sana wakili Silas, na asante sana wakili Morris.
Karibu.
Nyinyi wote kwa pamoja nimeshukuru kwamba tumesikika na tumesikizwa na Wakenya pia wamepata nafasi kuzungumza nasi. Kwa heri kwa sasa, siku nyingine tupatane katika masuala haya na mengine mengi zaidi, manake hapa ndipo. Jina langu Liz Mutuku.
Kikao cha Hoja na Liz Mutuku.